Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana asifiwe na himidiwe. Wana Fuse, hii ni Fuse Go Part 2. Tunaendelea na developing story inahusiana na mapinduzi ya Niger. So nilitoa part 1, nikatoa introduction ya kinachoendelea na nikaahidi kwamba nitaingia nichimbe ndani kidogo. Hapa nataka kuleta tu taswira ya kinachoendelea. Na hapa nataka tuangalie vitu viwili. Tuangalie walichokisema wale wanajeshi kwanza. Cha pili tuangalie mjumuiko na mkusanyiko wa wale wanajeshi waliotoa hotuba. Then DJ Sma nikupeni udadavuzi wangu. Mwaka 2019 kulitokea jaribio la mapinduzi pia, ila likafeli. Tuangalie kwa nini lilifeli na je, hili litafanikiwa? Jana nilitoa makala, je, demokrasia ni mfumo sahihi kwa Mwafrika? Kama hujaangalia, na kushauri sana na nakusisitizia na nakuasa, nenda kaisikilize. Nimeongea kwa kina mifumo na viongozi, na nilichoongea jana ndo haya yaliyotokea. Yaani makala yangu nilitoa kabla hata kilichotokea leo, ila vina uhusiano sana. Nimechimba kwa undani, ni kama lisali moja na dakika 40, lakini it's worth the listening. Nenda kaisikiliza, utapata madini. Ali Bongo ambaye ndo ametangazwa kushinda uchaguzi kwa muhula wa tatu ndo amepinduliwa. Sasa swali linakuja, je, Gaboni na demokrasia? Narudi kwa Steve Jobs, wana Fuse so far sasa hivi na uhakika mmeiva. Kwa hiyo we join the dots going backwards kama falsafa ya Steve Jobs. Kwa hiyo hebu turudini nyuma. Turudi nyuma mpaka mwaka 1967. Omar Bongo aliingia madarakani. Kakaa mpaka mwaka 2009 mpaka alipokufa. Mwana Fuse, pause hapa alafu niambie kuanzia mwaka 1967 mpaka mwaka 2009 hiyo ni miaka mingapi? Kuanzia mwaka 2009 Ali Bongo akaingia madarakani mpaka leo hii asubuhi Jumatano tarehe 30 Agosti mwaka 2023 ambapo amepinduliwa. Yaani kiufupi mtoto karithi urais kutoka kwa baba. Wana Fuse, naomba niulize, ni mfumo gani ambao uongozi unarithishwa? Ni demokrasia? Je, hii ni demokrasia? Na kama hii ni demokrasia, je, inatufaa? Ali Bongo wakati wa urais wa baba yake alishika nyadhifa tofauti tofauti, ikiwemo waziri wa mambo ya nje pamoja na waziri wa ulinzi na mengineo mengi tu. Alisoma private school Ufaransa na China pia. Ila pia sasa sikiliza, ni mwimbaji ndio, na ana album kabisa yenye mahadhi ya funk. Hebu tukaisikilize. Na hii album msiichukulie poa, ilikuwa produced na Charles Bobbitt. Huyu alikuwa ndo meneja wa James Brown. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba ilikuwa produced na imesimamiwa na mtu ambaye ni mkubwa sana mwenye hadhi katika mziki wa funk. Ila pia kama miaka 4 iliyopita alipooza, yani aliparalyze. Hebu tuchambua wana Fuse hawa waliopindua mwaka huu leo hii 2023 na wale wa 2019 ambao walifeli. Cha kwanza ambacho nimekinotice, waangalie, wengi ni mayanki tu, yani wengi wao ni vijana, waangalie tu. Na hili swala lipo katika nchi zote za Francophone zilizopinduliwa, ni vijana ndo waliofanya mapinduzi haya. Sasa tuvunje vunje huu mjumuiko, angalia unawaona hapo, wengi mnatazama na kusema ni wanajeshi. Hizi maudadavuzi na uchambuzi wa jicho makini, wana Fuse mnazipata SNS na Fuse tu. Kwanza wako 12. Cha pili, matangazo ya taarifa hii ya kupinduliwa yamefanyika ndani ya ikulu ya rais. Hii detail ni muhimu sana wana Fuse, kwa sababu wangetangaza nje ya pale ingeleta ujumbe tofauti ya kwamba labda tu wanapinga, ila hii kutangazia ndani ya ikulu ya rais inamaanisha they are in control, wao wamedhibiti, wanaodhibiti. Sasa kama nilivyosema, wengi mkiangalia hapo mnaona tu ni wanajeshi. Naomba nikuvunjieni kidogo. Kuna makanali wawili Kutoka ulinzi wa rais. Kuna wanajeshi wa kawaida, kuna wanajeshi wawili makanali, kuna maofisa wa polisi. Huu mjumuiko unatuma ujumbe kuwa viongozi wa mamlaka zenye nguvu wamekubaliana kwa pamoja kufanya mapinduzi. Na hapa kuna jambo, huwezi kufanya mapinduzi bila sapoti ya usalama wa taifa. Sasa usalama wa taifa huwa hawana vazi rasmi, ila walinzi wa usalama wa rais huwa ni kitengo cha usalama wa taifa. So kuwepo kwa hao Green Berets waliovaa kofia ya kijani, walinzi wa rais, inamaanisha nao wako pamoja, wamekubaliana na wanaunga mkono mapinduzi haya. Sasa ukilinganisha na waliojaribu kupindua mwaka 2019, jaribio ambalo lilizimwa fasta, wale walikuwa ni wanajeshi waliokuwa hawajajipanga, yani wamejikusanya kusanya tu. Mjumuiko huu unaonesha ni watu waliojipanga vizuri na ni kitu ambacho kimepangwa kimkakati. Swali linakuja, je, watafanikiwa? Muda tu ndo utakaotupa majibu. Sasa wana Fuse, nakupeni tu formula simple ya kilogic. Ukiona sehemu ina vurugu na nchi za magharibi zinaitolea sana macho, au sehemu ina kiongozi asiyejali haki wala maslahi ya raia wake, alafu yupo madarakani bila kupingwa na nchi za magharibi, chunguza hapo, hiyo sehemu, hiyo nchi ina rasilimali gani? Moja kwa moja utapata jibu. Tuangalie, je, Gabon ina nini? Kwanza, ina bandari. So hiyo ni miundombinu au muundombinu muhimu sana. Cha pili, ina manganese. Wana takriban tani za metric milioni 21. Hichi ni chuma chenye kuhitajika sana duniani, yani kiko on very high demand. Kwa Afrika, Gaboni ndo mzalishaji namba 1 wa manganese Afrika. Duniani, Gaboni ni namba 6 kwa kuzalisha chuma hichi. Wanazalisha zaidi ya metric tons milioni 3 kila mwaka. Kingine, wana akiba kubwa ya iron ore. Hii hutumika kutengeneza steel. Wana diamonds, almasi, wana gold, dhahabu, wana uranium. Wana Fuse, hatujamaliza. Wana nishati ya oil and gas. Wana akiba namba 6 kwa wingi barani Afrika, 3.68 billion barrels mapipa ya oil reserves, akiba hiyo ya bilioni 3.68. Uzalishaji wao wanazalisha 0.244 million barrels kwa siku, mapipa ya mafuta kwa siku. Wao wenyewe wanatumia 0.03 million barrels kwa siku, mengine yanauzwa nje. Mnunuzi mkuu wa mafuta unajua ni nani? USA. Hebu tuchungulie nchi zenye bei che mafuta Afrika. Hiyo nakuachia homework mwana Fuse. Hatujamaliza. Namba 2 ni gesi. Wana takriban bilioni 28.3 cubic meters za gesi. Wana Fuse, mpaka leo tushaelekezana ni jinsi gani ya kufanya research. Naomba niambieni kiuchumi Gabon ni namba ngapi Afrika? Sasa nakuachieni homework wana Fuse. Nataka ujoin dots. Uniambie kwenye comment au tukutane kwenye group to discuss. Angalia listi hii, angalia nchi hizi, angalia hali yao ya kiuchumi na umaskini wao, alafu join dots uniambie wana kitu gani kwa pamoja, what do they have in common. Angalia hivi vitu vitatu. Cha kwanza, kutawaliwa na Ufaransa. Cha pili, kuwa na rasilimali nyingi. Cha tatu, kuwa maskini. Hivi vitu vitatu, angalia listi hii, alafu niambie unapo join dots unafikia conclusion gani, unafikia tamati gani? Na ninakupa bonus. Hivyo vitu vitatu nilivyovitaja hapo juu, kutawaliwa na Ufaransa, kuwa na rasilimali nyingi, kuwa maskini sana, hivyo vitu vitatu uhusiano wake na mapinduzi ya kijeshi. Naomba unijoinie dots alafu tukutane kwenye comment section. Na ninakupa reading materials za kuanzia.
Alafu pia na wewe unaweza kuenda kuongeza research yako. Hizi reading materials actually ni listening materials, nakupa materials za kusikiliza na nimeshazitoa. Ya kwanza nimeitoa juu ya mapinduzi ya Niger. Makala ya pili ni unafiki wa ECOWAS part 1 na part 2. Ya tatu ni Ufaransa imesema hatuondoki Niger. Ya nne Italia yaichana Ufaransa yaiambie iondoke Niger. Na ya tano siri nzito kwa nini Ufaransa, EU, Umoja wa Ulaya pamoja na ECOWAS wanaikomalia Niger. Ndani ya haya makala matano ukiyasikiliza utapata facts na logic, utaelewa kinachoendelea. Na kama umesikiliza makala yangu ambayo nimeyatoa jana tu, je, demokrasia ni mfumo sahihi wa Mwafrika? Nimeelezea demokrasia, nikaelezea mifumo ya utawala Afrika ambayo tulikuwa nayo kabla ya ukoloni, nikaelezea mifumo mbadala ya demokrasia, nikaelezea sifa za viongozi, nikaelezea wajibu wa raia, nikaelezea maoni yangu mimi. Humo ndani nimetoa details ambazo kama mtu amesikiliza na ukiangalia kinachoendelea sasa hivi utapata jibu moja kwa moja ya kinachoendelea, na itakupa vyenzo vya kuweza kujoin dots ya kinachoendelea kwa ufasaha vizuri na kwa makini vizuri. Alafu wewe fuatilia sasa hivi utasikia Umoja wa Ulaya kukutana kujadili mapinduzi ya Gabon. Marekani yatoa kauli yako kuhusu mapinduzi ya Gabon. Sijui labda Umoja wa Mataifa wakutana kujadili mapinduzi ya Gabon au nchi zingine. Hivi ushawahi kusikia Afrika inasema OAU au Umoja wa Afrika au ECOWAS au SADC au chochote katika bara la Afrika tunakutana kujadili mapinduzi yanayotokeaga huko, mapinduzi ya Ukraine, mapinduzi ya Uturuki, au kunapokuwa kwamba kuna sintofahamu katika uchaguzi wao. Mfano kama uchaguzi uliopita wa Trump, kulikuwa kuna sintofahamu, mwingine anasema akaibiwa kura, au nchi zingine. Ushawahi kusikia si Afrika tunajadili mambo yao? Ila kwa nini wao lazima wakae kikitokea jambo Afrika watujadili sisi? Hivi vitu huwa vinaingia akilini na mnavitafakari na vinaleta maana gani? Mnajua maana hivi vitu na kwa nini wanatoa kauli kuamua sisi tufanye nini, na ni kinyume na sisi kutoa kauli kuingilia kwao? Hivi mnaelewa undani wa haya mambo? Tukutane kwenye comment section. Wana Fuse WhatsApp group yapo, ukiscan moja kwa moja na kupeleka, lakini chini pia tutaweka link ambayo ukibonyeza na kupeleka kwenye group. Siku zote support yenu ndio inayoniwezesha kuendelea kufanya hivi vitu. Sio kwamba ukitoa mara moja ndio uishie, na si mimi, sio kwamba nikishatoa makala moja ndio naacha. Kila siku naendelea kutoa makala, kila siku nafanya research, kila siku naweka mbali mambo mengine na kuingia kufanya research, kuandaa makala kupitia information nyingi ambazo zingine zina uongo, zingine hazi make sense, na kuzidadavua na kuzichambua na kuzikusanya na kuzirekodi na kuedit na kutuma. Hivi vitu vyote vinatumia muda, vinatumia gharama, vifaa vinahitajika. Of course nishawaambieni vitu ambavyo vinahitajika. So support yenu ndio inatuwezesha sisi tuendelee kwenda. Namba hii hapo, chochote unachoweza kuchangia, haijalishi ni mara moja, mbili, tatu, nne, tano. DJ Sma nashukuru sana. Kutana kwenye comment section. Hii ni part 2. Naendelea kufuatilia na naendelea kufanya udadavuzi ambao unapatikana Fuse kwa DJ Sma hapa hapa SNS. One love.